Katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, taifa letu limekumbwa na changamoto nyingi ambazo zimesababisha kudumaa kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Pamoja na ujio wa 4R za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mapungufu makubwa yanayohitaji uongozi thabiti wa uwazi na wenye malengo halisi kwa manufaa ya Watanzania wote. Naomba niongee mambo machache, nitaongea mambo manne. Kwanza, kushuka kwa kasi ya ukuaji wa uchumi. Licha ya serikali kueleza kwamba uchumi unakuwa, ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2024 inaonyesha kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi imeshuka kutoka asilimia 6.8 mwaka 2019 hadi asilimia 4.6 mwaka 2023. Kupungua huku kumetokana na sera zisizo thabiti za uwekezaji na utekelezaji hafifu wa miradi ya maendeleo. Jambo la pili, kupanda kwa gharama za maisha. Takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS zinaonyesha kuwa kiwango cha mfumuko wa bei kimefikia asilimia 5.6 kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 3.5 kwa mwaka 2020. Hali imeendelea kuwa ikijirudia na hii inaathiri uwezo wa wananchi kumudu mahitaji ya msingi hususan vyakula na huduma za afya. Swala la tatu ni changamoto za ajira kwa vijana. Ripoti ya Taasisi ya Utafiti wa Kupunguza Umaskini REPOA ya mwaka 2019 inasema takriban kila mwaka wanahitimu vijana milioni 1 kutoka kwenye mafunzo mbalimbali nchini, na kati yao hao milioni 1 ni watu vijana au wahitimu 250,000 tu ambao wanapata ajira au serikalini au kwenye sekta binafsi, na kwa wastani kila mhitimu anatumia angalau miaka 5.5 kupata ajira. Serikali ya Rais Samia na CCM imeshindwa kuwekeza vya kutosha katika sekta zinazoweza kuzalisha ajira kama kilimo, viwanda na teknolojia, na ndiyo inatufikisha kwenye tatizo hili la vijana wengi kuhitimu na kukosa ajira. Swala la nne, serikali ya CCM chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa na udhaifu katika usimamizi wa rasilimali za taifa. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG ya mwaka 2022/23 imebaini upotevu wa shilingi bilioni 450 kupitia miradi iliyosimamiwa vibaya na mikataba isiyo na uwazi. Hii ni ishara ya kushindwa kudhibiti ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Ndugu zangu, Tanzania inahitaji uongozi mpya utakaolinda maslahi ya taifa, itakaoleta uchumi imara, itakayoletea jamii fursa sawa na uongozi wa wazi. Tunaweza kubadilisha hali hii kwa kushirikiana, kuondoa changamoto hizi na kuimarisha mustakabali wa taifa letu. Niko tayari kumkabili Rais Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi ujao wa 2025 endapo chama changu cha ACT Wazalendo kitanipa ridhaa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Asante.